Nisiwe muongo.
Ndio.
Mimi sikuwa na mpango wa kutafuta kwa sababu ulikuja kwa gia mbaya. Yaani ulikuja kwa sababu mpaka leo hii kuna watu wanaamini kwamba Chief Godlove kamtelekeza baba yake. Yaani wanaamini kabisa. Na hata ukiangalia comment nadhani kuna mmoja kati ya kijana wako hapa alinitafuta. Kuna mmoja kati ya kijana wako alisema mimi ndo nimemrekodi yule mtu nini, nikamwambia wewe umenizalilisha alafu tena unakuja unaniambia tuonane, tuonane tuongee nini? Kwa binafsi nilikuwa na hasira, lakini baadaye nikakaa nikapiga mahesabu nikasema okay, hata kama naweza nikawa nimechukia kwa sababu wamenizalilisha, nilikuwa na uwezo wa kuwafunga kufanyaje, lakini sikufanya hayo yote. Nikasema hebu ngoja nimtafute huyu mtu nikae naye nimsikilize, huenda labda kuna shida anayo au kuna jambo ambalo linamsibu au kuna tatizo labda alipata ndio maana akafanya hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeonana na tunaweza tukaangalia namna gani ya kusaidiana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo binafsi wewe shida yako hasa mpaka ukafanya vile ukanitafuta mimi, shida yako hasa ni nini? Au tumuite kijana mmoja akusaidie?
Sawa, nashukuru.
Yupi mchague kati yao pale?
Huyu mweupe huyu.
Haya, White njoo.
Supporter kweli ndio maisha yangu.
Huyu ndo maisha yako.
Yaani maisha naenda kwa huyu bwana. Hata nauli ya leo ametoa.
Okay. Sawa.
Naam.
Mpe maiki tu. Sasa wewe bwana, njoo hapa. Sogea hapa. Ni wewe ndo ulimrekodi video?
Yule ndo alimrekodi.
Ya, yule ndo alimrekodi.
Yani tuko mimi simu sina, ila simu ule anayo.
Okay.
Lakini swala la kumuona kama amefanana na wewe ni mimi hapa.
Yaani ilikuwaje?
Huyu bwana uaga yule mshika rafiki yangu yule ni watu ambao tunafanya kazi gereji. Ila yeye ndo sana sana fundi gereji pale. Kwa hiyo sasa huyu mzee alivyokuja pale mimi nilimuona kwa mbali. Nikamwambia mzee mbona kama kafana chifu, lakini huyu chifu ana hela, yani rangi ya chifu ni ya pesa.
Hapana.
Lakini mzee kama kimtindo, lakini tukaona bwana huyu anafanana bwana. Jamaa akasema hapana, akatoa simu akamrekodi. Sijui naweza nikamuita rafiki yangu, naona kama nitakuwa namwacha mbali.
Kama roho macha bali njoo.
Njoo rafiki yangu bwana. Bwana tukiwa wote hivi tunazungumza vizuri. Sasa wakati anakuja, kitu ambacho tulimuonea huruma lakini tukasikitika zaidi.
Ungekaa hapa ili uonekane.
Alikuwa amebeba mfuko wa simenti kwenye baiskeli kwa chini, zile baiskeli za zamani kwenye nyimbo ya nyimbo fulani hivi, Anita zile.
Matonya ile.
Anakuja nayo lesi afu haina breki. Nikamwambia oya jamaa, nikamwambia mbona jamaa kafana chifu. Huyu fast akatoa simu akamrekodi, kumrekodi. Baada ya muda tukaposti tu kama masiara yani. Hii tukashangaa watu wanakuja, watu za chifu. Lakini baadaye si wenyewe tuliogopa. Tukasema jamaa huyu anasema tu mwanangu tajiri wa dunia mzee, tunaogopa na vitisho mtafungwa, lakini hauwezi mengi, labda Mungu katuonyeshe hii njia. Tukaposti afu akazima simu. Kaposti kazima simu. Asubuhi ananipigia simu, imelipuka. Nikamwambia nini bwana, simu mpaka simu messages zilikuwa nyingi, mpaka comment nyingi. Bwana wewe mzee na chief kafana chief. Lakini ndio hivyo sasa, wenyewe tukawa tunatamani tukuone, lakini hatufanikiwa. Yaani leo hii tumeamka Jumanne ya leo
Tarehe
Moja.
tarehe 1.
1 ya.
Ni siku moja, si ni siku ya bahati kuonana na wewe. Bwana, afu bwana asikwambie mtu bwana, kuona anaogopa bwana. Kweli anatetemeka. Tumepo. Bwana ndio hivyo, sisi tuko mzee wetu tunashukuru kukuona. Tulimposti huyu mzee wetu hivyo.
Aliyekuwa amemrekodi, hebu shika na mic. Yaani
Unaonekana
Naonekana.
wakati unampost matarajio yako yalikuwa nini?
Matarajio yetu kwamba maana Kabla hujaposti ile video ile ya baskeli tulikuwa tumeshaiposti.
Kuna video ya basikeli sijaona. Nimeona video ambayo alikuwa amekaa.
Hujaiona? Alikuwa amekaa. Ile ni ya pili.
Alafu mtu kamrekodi kwamba wewe si babake ChiefGodlove, akawa anasikitika
Ndio. Sikitika eh. Posti ya video ya kwanza. Babake sasa tulikuwa tunachukua posti nyingine. Mzee alikuwa kwa muda mrefu tulikuwa tumekaa pale tunataka twende, kuna sehemu tulikuwa tunataka twende. Nikatoa simu. Nikamrekodi. Nikawa namrekodi, baadaye mzee akaniangalia. Akaniambia, nikamwambia wewe mzee, si unafanana ChiefGodlove wewe. Akaniambia, acha bwana. Acha bwana. Akasema, wewe nani mtoto wako ana hela wewe. Bwana wewe acha bwana. Ndo tukamrekodi pale, tumekaa nayo ile video ile. Nikaipost. Ndo tuiposti pale, ndo baadaye watu sasa comment, babake babake.
kamtelekeza babake.
Alafu sasa nilivyoipost nikachukua picha yako nikaiedit nikaweka pembeni, picha yako pembeni, pembeni, CCM ile.
Picha yangu pembeni ile nimevaa CCM.
Sasa tulivyoipost sasa ile, babake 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 babake. Hivyo yani. Kiukweli au mambo mengine si mtoto njia kukupata tukuone tajiri hivyo yani.
Mimi nilifanya vile kutokana na maisha ninayoishi mimi magumu, maisha hatarishi. Ndio maana niliamua kufanya hivyo kwamba huyu mtu anatoa pesa, anagawa kwa watu, alafu mtu mwenyewe umefanana naye, hebu tu test kwanza hii kitu. Au sio?
Tuone itakuwaje. Wanakupa mic hiyo.
Itakuwaje? Sawa bwana. Ndio support wa ndugu zangu, ndio walichosababisha. Sasa wanajificha, msiogope bwana, hapa kuna mbwa wakali.
Wameongea ukweli kwamba wao walikurekodi kwa sababu wameona umefanana na mimi. Alafu anaona unaishi mtaani.
Maisha magumu.
Sasa wakawa wanajiuliza huyu ni baba yake au vipi?
Da.
Wewe unatamani nikusaidie nini?
Mimi tusaidie makazi, pili mbele kitendea kazi kidogo nione naokota watu 200, 300, 100 kama bajaji na makazi.
Kitendea kazi kama nini?
Basi maana nikipata makazi bila kitendea kazi nitauza hata nyumba yenyewe.
Sasa bajaji, kwa nini usiende kulima mshua?
Kulima kunahitaji mtaji sana.
Mtaji gani? Mimi mwenyewe mkulima. Nina mashamba, unaniambiaje habari za
Kulima kunataka mtaji. Aidha hata biashara bwana. Maana mimi ni mfanya biashara mpunga bwana, na uzoefu wa mpunga. Nimenunua mpunga Kyela, nimepeleka nani pale Sido, Mwanjelwa, nimenunua Mbeya mpaka Msamba. Ila mtaji hamna kitu. Ila sasa ile biashara inataka mtaji mkubwa. Gunia 100, 150, 200. Sio unaenda na gunia 2, hupati kitu.
sasa mtoto wako anaenda kugombea ubunge Kyela. Inabidi ukanisaidie kupiga kampeni.
Niko tayari, niko tayari. Na mimi ni mwanasiasa. Kwanza hata hapa.
Mwanasiasa tena?
Sasa naenda kugombea ubunge. Sasa itakuwaje? Si lazima niseme. Si lazima nikampige kampeni. Sasa ndio maana mimi nilikuwa niligombea wenyekiti huku nakoishi Gorani kwetu, lakini nilifeli.
Wewe ni mwanasiasa? Ilikuwaje?
Nilipigwa chini kwa kura 6. Mwenyekiti. Na yani waliniangusha vibaya sana wajumbe.
Walikupa kura, wajumbe walikuangusha.
Na hata hivi nilikuwa na nia kwamba kutokana na uwezo wangu mbaya, sina kitu. Hata ile nitaka nigombea hata udiwani, ijapokuwa tu serikali nitambue kama nipo mpinzani fulani kwenye udiwani. Sasa nimeshinda.
Wewe ulikuwa unataka uwe mpinzani?
Sio mpinzani, chama kubwa hii. Sio niwe mpinzani. Mpinzani ukiwa mpinzani sasa unapanda gari ambayo ina matairi. Unasikia Njombe Njombe Njombe, gari haina matairi na wewe abiria unaingia, gari iko juu ya magogo, Njombe Njombe. Sasa ni sasa mtu unaenda Chadema au vyama vingine vya upinzani, tatizo.
Kwa hiyo Oktoba tunatiki.
Bila shida, bila shida, bila shida, bila shida.
Sasa.